Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma ya rabbal alamin.
Amin.
Naam, ndugu zangu, leo tunaendelea tena katika darsa zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika tafsiri ya Qur'ani, na leo tunaendelea aya ya 40 katika Suratul Baqara, kwa maana sura ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bani Israil, Allah anawanadia Banu Israil, anawaita akisema enyi wana wa Israeli nyinyi, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Banu Israil ni kule kuwapelekea mitume na manabii. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Banu Israil, wana wa Israil. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri?
Naam.
Lakini Allah anasema wa aufu biahdi, na mtekeleze enyi Bani Israil ahadi zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Natija ya nyinyi kutekeleza ahadi za Allah, natija yake ni nini? Ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi zenu. Wa iyaya farhabun, na mjipendekeze sana kwangu mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ya kwamba ili watu waweze kufikia katika mazuri lazima na wao kwanza wafanye mazuri. Ndivyo ilivyo, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yoyote yule ambaye atakayefanya mazuri ajue anafanyia nafsi yake mwenyewe, na atakayefanya maovu pia ajue uovu huo anaufanya kwa ajili ya nafsi yake Wala tazru waziratun wizra ukhra, na wala mtu abebi mzigo wa mtu mwingine, kama watu wanavyodanganyana, sijui Yesu alibeba msalaba, basi katika kubeba msalaba akachukua dhambi za watu.
Mwenyewe.
Hakuna hiyo kitu. Dhambi ni za kwako mwenyewe na motoni utakwenda mwenyewe, haendi Yesu eti wewe ukasalimika. Haya mambo hakuna. Tunakwenda sawa? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aufu biahdi, na tekelezeni ahadi zangu mimi Allah nilizowapeni. Sawa. Lakini ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi zenu. Ahadi zenu ni nini? Nimewaahidi atakayefanya mazuri nitampeleka wapi? Peponi. Hiyo ndo ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa iyaya farhabun, na kwangu mimi ndio pekee natakiwa mjipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini akasema wa aminu bima anzaltu musaddiqan, na muamini yale ambayo niliyoyateremsha, maana yake vitabu ambavyo nimeviteremsha. Kwa maana inatakiwa muamini Taurati, muamini Injili, muamini na Zaburi. Wanaambiwa Banu Israil. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo waaminu bima anzaltu musaddiqa lima ma'akum, na muamini vitabu ambavyo nilivyoteremsha vinavyosadikisha hayo mnayoyafanya. Aminini hivyo vitabu. Wala takunu awwala kafirin bihi, na wala msiwe nyinyi ndio watu wa mwanzo kuanza kupinga vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Si wanapinga, wanasema kuna nature, hakuna mengine yoyote. Yani haya anayosema Mungu kaumba hamna lolote, vilizukazuka tu vikatokea vikawa katika hali za namna hiyo. Kwa kweli ni hatari sana. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema na nyinyi Banu Israil, wana wa Israeli nyinyi aminini bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, vitabu nilivyoviteremsha kwenu vikisadikisha yale mlokuwa nayo. Wala takunu awwala kafirin bihi, na wala msiwe ni wa kwanza wa kupinga vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msibadilishe aya zangu kwa thamani ndogo sana. Thamani ndogo ni uhai wa duniani, kwa sababu ni masiku yanayohesabika katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo msibadilishe, sawa, biayatin, kwa aya zangu mimi Mwenyezi Mungu, thamanan qalila, kwa thamani ndogo. Wa iyaya fattaquni, na mimi mniche, yani mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Hapa wanaambiwa Banu Israil, Mayahudi hawa ndo wanaelezwa haya maneno, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua Mayahudi ni wagumu sana, ni watu wana mioyo migumu sawa, kuliko mawe, kuliko vyuma. Yaani ukichukua chuma na ukachukua moyo wa Myahudi ukaweka vikakaa mahala pamoja, chuma ni kilaini zaidi kuliko moyo wa Yahudi. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anawaambia msije mkabadilisha, sawa, aya zangu kwa thamani ndogo tu ya hapa duniani. Wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala nicheni enyi waja, enyi wa wana wa Israeli. Kwa maana fanyeni ibada enyi wana wa Israeli kwa ajili yangu mimi Allah subhanahu. Tunakwenda vizuri sasa, mnaelewa vizuri hapo? Anasema Allah, wala talbisul haqqa bilbatili, na wala msichanganye haki na batil. Tunakwenda sawa? Msichanganye haki na
Batil.
tena katika hali za namna hiyo, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kabisa. Wataktumu lhaqa, na mkaificha nini? Haki. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kabisa hii ndiyo haki, hii ndiyo batil. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia Banu Israil, wana wa Israil, wasichanganye haki na batil, hali ya kuwa na wakaficha nini? Haki, hali ya kuwa wanajua haki iko wapi na batili iko wapi. Allah anawaambia msichanganye katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wa aqimu salata wa atu zakat warkau maa rakiin. Sawa? Na akasema wa aqimu salata, na msimamishe sala, swalini swala tano katika nyakati zake. Mungu anawaambia Banu Israil, sawa? Wa atu zakata, na mtoe zaka. Allah anawaambia nani? Banu Israil, warkau maa rakiin, na mrukuu pamoja na wenye kurukuu. Hapa ndo tunapata zile sala za jamaa. Tunakwenda sawa? Tunapata sala ya jamaa maa rakiin. Arrakiina inaitwa jamu mudhakkari salimi, kwa maana ni jumla inayoonyesha wanaume wengi tena iliyosalimika katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Watu wa nahau wanaita katika hali za namna hiyo. Sasa tunaposema kwa maana hapa ndiyo kuna sala ya jamaa. Jamaa ina mambo makubwa sana ambayo inatakiwa watu waweze kuyafahamu. Unajua wengi wetu tunajua jamaa ni ile kuswali nyuma ya imamu kwa takbira ya imamu, kisha baada ya hapo tumemaliza. Lakini huu sio uhakika wa jamaa. Yaani sasa hivi misikiti mingi sana hatuswali jamaa, bali tunaswali kwa pamoja tu. Unatoa macho mzee. Yaani misikiti mingi hivi sasa hatuswali jamaa, tunaswali kwa pamoja. Maana kuna tofauti baina ya jamaa na pamoja. Jamaa maana yake tunaposwali inatakiwa tujuane. Leo utaona watu wanaswali lakini hawamjui imamu wao anaitwa nani. Miaka yote anaswali hapo, hajui jina la imamu wake. Hajui imamu wake ana wake wangapi, hajui imamu wake ana watoto wangapi, hajui hata anapoishi imamu wake. Hii ni jamaa kweli? Jamaa manake ni umoja, umoja wa nafsi zetu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Leo imamu anaswalisha hawajui maamuma wake.
Hajui. Wanasali miaka kadhaa lakini hawajui maamuma wake, hajui huyu maamuma wake ana wake wangapi, anaishi mahala gani, anashughulika na kazi gani, hajui katika hali za namna hiyo. Hii ni jamaa au tunaswali kwa pamoja, tukimaliza kila mmoja aende zake vyake? Lakini nini malengo ya jamaa? Malengo ya sala ya jamaa, malengo yake ni mapana sana katika maslaha ya dini tukufu ya Kiislamu. Pamoja na kupata thawabu nyingi, lakini kuna maslaha ya Kiislamu yanapatikana katika swala ya jamaa. Ikiwa haya maslaha hayapatikani katika sala ya jamaa, sisi tunaswali kwa pamoja tu, sio kwa jamaa katika hali ya namna hiyo. Mnanielewa vizuri? Allah anasema warkau ma'ar raki'in, na jitahidini sana mrukuu pamoja na wenye kurukuu. Nini maana yake katika hali ya namna hiyo? Tunakwenda sawa? Maana yake muwe na jamaa. Sawa, jamaa lazima ipatikane katika hali za namna hiyo. Jamaa inaanza na watu wangapi? Watu wangapi? Je, mimi nikiwa nyumbani na mke wangu na watoto wangu tukisali jamaa tumeipata tumeikosa? Sasa kwa nini tunahimizwa twende tukafanye jamaa misikitini? Maana yake ni network, yani kwa maana tukatambuane, tujuane, lakini kadhalika tujuane fani, kila mmoja ana fani gani, ili tukihitaji mafundi umeme tuwapate kutoka wapi? Misikitini. Tukihitaji wakulima tuwapate kutoka wapi? Misikitini. Tukihitaji wahandisi tuwapate kutoka wapi? Tukihitaji wahasibu tuwapate kutoka wapi? Kwa hiyo hivi ndiyo malengo kabisa ya jamaa, ni hayo katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa leo hakuna hiyo kitu. Leo tunakwenda tunasali kwa pamoja, alafu kila mmoja anasepa zake, habari imeishia hapo, hakuna kinachoendelea. Na Mayahudi wana msemo katika vitabu vyao, wanasema hao Waislamu lau kama wataachiwa katika zile sala tano, vikao vitano vile, wakawa kila baada ya sala wanapeana fikra za namna gani wataitawala na kuiendesha dunia yao, hawa hatutawaweza katika hali za namna hiyo. Ndio wakatengeneza fikra, lipandikizwe kundi la watu liwaamrishe watu baada ya swala tu basi watu wafanye nini? Wakimbie. Na ndivyo ilivyo. Baada ya sala hakuna tena mtu anayekaa kusikiliza kuna fikra gani leo, haipo hiyo. Baada ya sala, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mbio safari katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mpango mkakati maalumu wa Mayahudi katika kulifanya hilo. Kwa hiyo ni hatari, msione zile mbio kama ni sunna hiyo. Hiyo imetengenezwa rasmi kabisa kwa ajili ya kuwa uweni kiuchumi, kwa ajili ya kuwa uweni katika taratibu nzima za utawala katika dini yenu. Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo Allah anasema warkau ma'ar raki'in, na mrukuu pamoja na wenye kurukuu. Kwa hiyo tusali jamaa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Allah anasema atamuruna nnasa bilbirri, hivi nyinyi mnawaamrisha watu kufanya matendo yaliyo mema, watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu katika huo wema mnaoamrisha watu waufanye. Nyinyi mbona mfanyi? Sawa. Wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, mmesoma Taurati, mmesoma Injili, mmesoma Zaburi na Qur'ani pia nayo mnaisoma katika hali za namna hiyo, mnasoma vizuri. Afala taaqilun, kwa nini hamtumii akili sasa nyinyi katika hali za namna hiyo? Tunakwenda sawa?
Naam.
Yani kuna watu watakuwa kashami, kama unavyoona mshumaa, yuhriqu nafsuhu, yani mshumaa ulivyo unaunguza nafsi yake, wayudhiu lilakharin, lakini unawaangazia wengine katika hali za namna hiyo. Ndio Mungu anasema ataamuruna nnasa bilbirri, hivi nyinyi mnawaamrisha watu wafanye matendo mema, watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu katika huo wema, wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa mnasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala taqilun, kwa nini hamtumia akili nyinyi? Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka watu watumie nini katika kumjua nani? Mwenyezi Mungu, kujua sheria za Mwenyezi Mungu, lakini kadhalika kujua taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anasema usitumie akili yako, usitumie akili katika dini, jua hiyo mtu ni mtu wa kumrehemu. Yaani kwanza ukishamsikia mtu anakuambia usitumie akili katika dini yako, jambo la kwanza kabisa kwa mtu huyo, mshushe katika viwango vya chini kabisa, Hata kama utakuwa unaambiwa huyu ndio shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa, tumia akili, tumia akili, moja kwa moja mshushe katika viwango vya asfala safilin kabisa. Akili ndio kitu bora sana kinachoweza kupambanua sharia. Hivi aje mtu akwambie usitumie akili, alafu anakwambia bwana, hapo ulipo mkono wako ukiingiza katika makaa ya moto hauungui, hauungui kabisa. Wewe unasemaje? Alafu akwambia usitumie akili yako. Akishakwambia usitumie akili yako, manake na wewe unachukua mkono wako sasa unaingiza katika makaa ya moto. Wewe unamuelewa huyu mtu? Manake kakulimiti kwamba madhara utakayoyapata yeye yamuhusu, kwamba wewe kasha kuchukulia ni mjinga uliokomaa katika ujinga. Kwa hiyo huyu katika hali za namna hiyo. Na mtu mwingine ukimsikia anakuambia usimsikilize mtu fulani, usiwasikilize watu fulani, maana yake mtawazindua akili hao watu. Yaani hao watu ukiwasikiliza watakuzindua akili yako. Sasa anataka akili yako iendelee kuwa mgando, imelala, ndio lazima akupigie biti. Usiwasikilize watu wa aina fulani, usiwasikilize watu fulani, anakupiga biti katika hali za namna hiyo, ili ubakie kuwa na akili mgando kama aliyokuwa nayo yeye katika hali za namna hiyo. Na ukweli wa mambo, ukitoa sikio kuwasikiliza watu wenye ilmu, unaachana naye yule mtu, anasema a, hii kitu hakuna. Leo itokee mtu anakuambia usiongee na baba yako, usisalimiane na baba yako, au usiongee na mwanao, msisalimiane na watoto wako. Kisa ni nini? Eti mtoto anasoma maulidi, we husomi. Alafu anatengeneza yeye ni mtu wa bid'a, bid'a ni mbaya kuliko ukafiri. Na we kwa akili yako ilivyokuwa butu unakubaliana na maneno haya. Wewe unaona vinaingia akilini vitu vya namna hii. Alafu ili aweze kuteka wewe, anakuambia usitumie nini? Usitumie nini? Mungu anasema tutumie akili, yeye anasema wewe usitumie nini? Sasa tumfate nani? Tumfate nani?
Mungu.
Haya, sasa Allah anasema afala taqilun, kwa nini hamtumii akili? Lakini mbele akasema wastainu bisabri, nasaidianeni sana katika kufanya subra. Yani jitahidini sana kuwa ni watu wa subra. Kifanywa matendo ya ajabu ajabu, subirini. Subira ina malipo makubwa we mzee. Tunakwenda sawa?
Naam.
Subira ina malipo
Makubwa.
Ndio anasema wastainu bisabri, na jilazimisheni au saidianeni sana katika sala zima la kufanya subira, wasala na kuswali. Salini sana, fanyeni ibada sana. Tunakwenda sawa? Wa innaha, hakika hilo jambo la kufanya subra la kabiratun, ni kubwa sana sana sana, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuswali ni si jambo dogo, ni jambo zito mno kwa watu ambao hawana chembe chembe za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hawaswali hawa watu, yani ni mzigo mzito kwao. Ukiona wewe unaweza kwenda msikitini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukiwaona watu wameshikamana na misikiti, basi fashhadu lahum, washuhudilieni watu hao wanazo imani za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mtu anashikamana na msikiti, ukifika wakati wa muadhin wanaadhini, anakwenda msikitini, akimaliza kuswali anarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mshuhudilieni huyo ni mtu mwenye imani ya dini yake, imani na Mola wake. Ukiona uendi msikitini wala adhana ikitoka ushtuki kwa chochote, una shida katika nafsi yako mzee. Tunaenda sawa?
Naam.
Na naelewa wewe mzee na masikio yako.
Naam.
Kwa hiyo Mungu anasema watu wasaidiane katika kufanya subra na kuswali, kwa sababu hilo ni jambo kubwa na ni zito, isipokuwa kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kwao ni jambo la burudani, la furaha, jepesi tu kulitekeleza katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa hawa watu ambao al-khashi'in, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni watu gani? Sikiliza. Allah anasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ni wale ambao wana dhana iliyokuwa safi kabisa katika vifua vyao. Annahum, dhana yao ni hii kwamba ya kuwa wao mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao.
Tunakwenda sawa? Naam. Yani hawa watu alkhashiin wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa yao namna walivyo ni wale ambao wanadhana katika mioyo yao. Dhana yenyewe ni ipi? Ni hii, annahum, hakika ya wao, mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao. Tunakwenda sawa? Naam. Wa annahum, na dhana yao ni hii ya kwamba wao ilaihi, kwa Mola wake, yani ilaihi rajiun, kwa Mola wa kila mmoja miongoni mwa hao watarejea. Hiyo ndo dhana yao kwa Mola wao. Kila akikaa anasema da, kama sio leo basi kesho, sawa, mimi naweza kuondoka kwenda akhera. Kwa hiyo wanafanya jitihada, wanafanya bidii katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhana yao ni dhana ya kwenda kukutana na Mola wao. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo jitahidi sana na wewe kujitathmini. Je, dhana yako ni ya kwenda kukutana na Mola wako, au dhana yako utaishi miaka 700, 800, 2000, 6000 hapa duniani? Ni hatari mjue. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bani Israila, enyi wana wa Israeli nyinyi, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nilizowaneemesheni juu yenu. Sawa? Wa anni faddaltukum ala alalamin, na mzikumbuke zile neema ambazo mimi nimewafadhilisheni, nimewapeni ziada kuliko walimwengu wote. Ndio maana utaona leo Mayahudi ni majinias sana, ni kwa sababu ya aya hii. Mungu anasema amewapa ziada ya walimwengu wote, yani wao wana ziada ya akili, ziada ya maarifa, ziada ya ujuzi. Mwenyezi Mungu amesema hivyo, amewapa. Na ndio maana wanasumbua sana dunia, wana maarifa makubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anawakumbusha, anawaambia enyi wana wa Israeli nyinyi, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesheni juu yenu, na zile neema ambazo nimewafadhilisheni, nimewapeni ubora nyinyi zaidi ya yoyote katika walimwengu katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo mkisikia hizi teknolojia zote zinatoka kwao, mjue Yahudi ni watu majinias sana. Teknolojia zote mnazozijua nyinyi zinatoka kwao. Sisi tumekaa hivi hivi tunakula tu wali na dagaa. Bwana, leta ugali mkubwa paka haruki na samaki mmoja mkubwa, leta sato au sangara, kuisha habari yako ndio imeishia hapo. Utafiti hatutafiti wala tupo tupo tu kama vile sio hata tuna matatizo gani sisi jamani, eh? Kwa hiyo natakiwa tuwe ni watu ambao tunajibidiisha katika tafiti. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Cha ajabu sasa, akitafiti Mwarabu ana karama, akitafiti Mwafrika mchawi, akitafiti mzungu hatari sana, na akili nyingi. Yaani sisi tu tuna akili gani sisi? Yaani kitu chochote wewe fanya wewe Mwafrika utaambiwa uchawi. Yaani ndio tulivyo. Maana yake si hatujiamini yani. Akifanya Mwarabu ana karama huyo. Akifanya mzungu ana akili nyingi sana. Hao jamaa vipi? Hii ni hatari sana. Allah tujalie kila la kheri. Kwa hiyo Wayahudi walifadhilishwa na Allah, ndio maana wanafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo na wanamkufuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake alizowaneemesha. Watu hatari sana eh? Lakini Allah anasema wattaqu yawman, na muiogope siku. Nyinyi Mayahudi nyinyi muiogope siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, siku ambayo nafsi haitokaa sehemu ya nafsi nyingine. Kwa maana siku hiyo hauwezi ukasema mimi namleta mtoto wangu mwadhibu yeye, mimi niacheni. Hakuna hiyo. Hiyo ni kila mtu na mzigo wake. Wala taziru waziratun wizra, wala taziru waziratu wizra ukhra, yani mwenye mzigo abebe mwenyewe, ndo maana yake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wattaqu yawman, na muiogope siku ambayo la tajizi nafsun an nafsin shay'a, haitawekwa nafsi sehemu ya nafsi nyingine.
Eti iadhibiwe hiyo, wewe ubakie kuwa salama. Ndio hiyo siku Mwenyezi Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anun yughnihi. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo baba atawakimbia watoto wake na mkewe na marafiki zake, tena wasahibati wa bani, likulli mri'in, kila mtu miongoni mwao, minhum yauma idhin, katika siku hiyo, sha'nu yughnihi, atakuwa na mambo yanamshughulisha yeye mwenyewe, kila mmoja anashughulika mwenyewe. Kwa hiyo wale wazee wa kupiga bunda ndio mjue amumpigii bunda mtu, nazipigia nafsi zenu wenyewe. Kwa hiyo wale wazee wa bunda mjue kabisa amumpigii bunda mtu, najipigia bunda wewe mwenyewe. Allah tunusuru. Tunakwenda sawa? Wala tuqbal minha shafa'atun, katika siku hiyo wala hautakubaliwa uombezi ukawa unamuomba. Akhillau yaumaidhin, yani ndugu siku hiyo, ba'dahum li ba'dhin adu, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Ndugu wa damu kabisa siku hiyo wao kwa wao watakuwa ni maadui, kwa sababu kila mmoja anashughulika na yake. Lakini hapa wanavyuoni wakasema kuna watu ambao watakuwa ni shifaa. Tunakwenda sawa? Aiwa. Sasa wapo watu ambao walikuwa marafiki kwa ajili ya Allah, wakarafikiana kwa ajili ya Allah. Hawa wana uwezo wa kuombeana shufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kuna mtoto anaweza kumwombea shufaa mzazi wake, kuna mzazi anaweza kumwombea shufaa mtoto wake. Tunakwenda sawa? Sasa wala yukbalu minha shafaatun, wala haitakubalika kutokana na hayo. Minha, yani minha maana yake kutokana na hiyo nafsi kuiweka sehemu ya nafsi nyingine, hiyo haikubaliki. Tunaona sawa? Wala yu'khadhu minha adlun, wala kadhalika hapata chukuliwa hongo. Eh bana, mimi na rushwa nataka nitoe nipite nende peponi. Hakuna hiyo mzee. Siku hiyo hongo hamna. Ukutengeneza mwenyewe njia ya kwenda peponi hamna kitu tena huko mbele ya safari. Kwa hiyo lazima utengeneze mwenyewe njia ya kwenda peponi. Hapa duniani ndio pa kutengeneza, kwa sababu ukishakufa Mwenyezi Mungu anasema fala saddaqa wala hakuna kutoa sadaka kaburini wala kuswalia huko kaburini.
Swala.
Ndio Mungu nataka niswali, Allahu Akbar, hakuna hiyo.
Allahu Akbar.
Unaswali hapa, sadaka unatolea hapa. Mzee Sazo, wewe hujawahi kutoa sadaka mzee. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo huko kaburini fala saddaqa walakin kadhaba thumma dhahaba ila ahlihi yata aula lakafa thumma aula.
Wala swala. Watawala. Faaula. Laka faaula.
Haya, Mungu anasema kaburini hakuna kuswali wala kutoa sadaka. Tena Mungu anasema huyu mtu alikuwa hapa alikuwa anakadhibisha, akiambiwa twende msikitini anasema anendeni nyinyi, kwani peponi lazima twende wote?
Swala.
Kuna watu wanasema maneno namna hii, umeona?
Da.
Haya, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha huyo mtu akaenda kwa watu wake anaringa kabisa, yani msikitini hajaenda na hana mpango wa kwenda na anaringa.
Hizo midundo.
Lakini Mungu anasema aula laka fa aula, atakwambia mauti umekufika na tena tayari ushakufika. Thumma aula, kisha mauti tayari ushakufika.
Laka faaula.
Sasa yahsabu linsanu ay, unafikiri mwanadamu aachwe hivi vyakae tu duniani, anakula bata, anakula kuku, samaki wa Mungu aliomba Mungu hivi hivi tu, kuswali uswali unakula samaki wa Mungu.
Yutraka suda. Hapana.
Tena unasema sasa leta huyo, leta samaki, nataka kipande cha kichwa au cha mkia. Kama ulimuumba wewe vile, kuswali hutaki. Makange. Unaona mambo hayo. Wale kuku mnaokula wa Mungu mjue.
Kweli.
Zile dagaa mnazokula za Mungu na mapweza yote ya Mungu yale. Sasa kama mnajua mapweza ni ya Mungu na mnakula vya Mungu, mfanyieni yale Mungu anayoyataka. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wewe mzee wa pweza wewe, hatari sana. Sasa wala yukhadhu minha adlun, hakuna kuchukuliwa au kutoa hongo siku ya Kiyama. Hongo haitolewi mzee.
Rushwa hakuna. Eti unatoa rushwa kwa malaika akupeleke peponi? Hakuna hiyo. Sawa. Wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa kama hawakufanya matendo mazuri hapa duniani. Nusra kwao hakuna, unusuriki hata iweje, huwezi kunusurika. Na nafsi wewe mwenyewe ukijitazama unajiona tu. Wallahi ukijitazama wewe kama mtu wa motoni unajiona mapema, wala uambiwi na mtu, mwenyewe tu ukijitazama ukikaa mwenyewe unasema nitatoka kweli mimi hapa? Na kama ni wa peponi unaona kabisa, unaona mimi bana na chembe chembe za peponi, unaona kabisa. Sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe wote sisi watu wa peponi.
Amin.
Tukale bata na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, aya ya 49 Allah anasema wa idh najainakum min ali fir'auna, bado anawaambia Banu Israil, anawaambia kumbuka tulipowaokoeni nyinyi wana wa Israil min ali fir'auna, kutokana na watu wa Firauni, Misri sasa hiyo. Sawa. Yasumunakum su'al adhab, walikuwa wanakufanyieni adhabu mbaya sana. Adhabu yani Firauni kapanga jeshi lake, jeshi hilo kazi yake ni kufanya kuadhibu Bani Israili. Sawa. Tena adhabu yenyewe yudhabihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Sawa, kwa sababu yeye alipata fursa kwa wale watu walikuwa wakisoma Injili, Zaburi na Taurati, akaambiwa kwa maana hapo Misri hapo atakuja kuzaliwa mtume, na yeye anajua mtume hawezi kuwa mwanamke kama huku kwetu, maana huku kwetu kuna mitume mpaka wanawake mzee, ni hatari, ni hatari. Mtume anaingia ada, mtume gani huyo wa hivyo? Wakati yuko ada wafuasi wake wanasalishwa na nani? Sasa kama ni vichekesho hivyo.
Anagonga hivyo hivyo.
Sasa kulikuwa na mtume mmoja ana sauti, mwacheni Mungu, eti mtume na yeye. Da, subhanallah. Wallahi Mungu huruma yake imetangulia hasira zake kwa kweli. Hatari kabisa. Sasa pale kwa hiyo kukaa kuna bishara ya kwamba atazaliwa nani? Mtume hapa. Sasa Firauni akajua kwa akizaliwa mtume yeye tayari atakuwa hana jipya. Kosa jambo la msingi la kufanya nini? Ndio sasa akatoa ahadi, yudhabihuna abnaakum, wanachinja watoto wenu wa kiume. Kwa wakizaliwa mtoto, wakimwona tu mtoto wa kiume wanamchinja. Kwa sababu gani? Asije kuwa ndio mtume mwenyewe huyu amezaliwa katika hali za namna hiyo. Kwa walichinjwa watoto wengi kabisa. Lakini wayastahyuna nisaakum, na wanawacha hai wa watoto wa kike. Kimtazama wa kike, chana naye huyu, huyu hawezi kuwa mtume. Kwa hiyo mpaka alipokuja akazaliwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Mama yake alipojifungua tu kumtazama mtoto wa kiume akasema subhanallah, nishakosa mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mchukue huyu mtoto mweke katika sanduku alafu litose katika maji. Kachukuliwa ile sanduku akawekwa, akatoswa katika maji, akawa anapelekwa na maji. Firauni yuko na mke wake wamekwenda ufukweni mwa bahari kustarehe kidogo, kuneemesha macho, saa kutia nuru macho, so najua tena. Basi mara wanaona kuna sanduku linakuja linaletwa na mawimbi. Kulisogelea lile sanduku, ndani kuna mtoto. Kumtazama wa kiume, Firauni asema atumuue huyo. Mke akamwambia hapana, simuue, mtoto mzuri kabisa huyu, mashaallah. Unaonaje huyu mtoto tukamchukua tukaenda tukakaa naye huyu, tumkuze huyu, akue huyu mtoto, mtoto safi huyu. Unajua mwanamke ana nguvu sana kwa mwanamume, na haswa akijielewa.
Kweli. Kweli.
Akijielewa mwanamke kwa mwanamume hauchomoki mzee.
Hakika.
Kuwa mjanja utakavyokuwa mjanja, kuwa na cheo utakavyokuwa na cheo, kuwa na maarifa utakavyokuwa na maarifa, ukifika nyumbani unatulia mzee. Ndio kanuni ilivyo. Na ukitaka kujua kama ukifika nyumbani unatulia mwenyewe, unavua moja moja mpaka unabakia wanyama. Kwingine huwezi kufanya hivyo, lakini kwako kwa mke wako unafanya hivyo. Na cheo chako na utawala wako unabaki wanyama mzee. Huyo ndo mwanamke.
Kichele.
Kichele shekhe.
Kwa hiyo haya mambo yako hivyo. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye power sana, na hasa akijua. Basi wakamchukua yule mtoto wakaenda naye nyumbani, wakamlea. Musa kalelewa na Firauni mpaka anapata utume, yuko kwa Farao. Hatari sana. Haya basi kalelewa pale, kakua. Baada ya kukua sasa ikawa inaonekana vitendo vya Musa na vya banu hawa mafarao hawa ni tofauti, mpaka mwisho anakuja kubaini kwamba ni mtume. Sasa unataka kuanza kumtafuta kumuua, ikawa ngumu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena Mwenyezi Mungu anasema fi dhalikum, na hayo kwenu nyinyi ya kuwaua watoto wa kiume na kuacha hai watoto wa kike, bala'un min rabbikum adhimun, huo ni mtihani kutoka kwa Mola wenu, na tena ulikuwa mtihani mzito sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii ni aya ya 49. Insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea na aya ya 50 darasa letu la kesho na kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Bani Israil, wana wa Israeli walipendwa sana, walipewa maarifa makubwa sana, lakini ndio watu mafedhuli duniani, hakuna kama wao. Sasa walijipenyeza sana katika Uislamu na lengo ni moja tu, kuhakikisha Uislamu unabakia majina, lakini Uislamu wenyewe haupo. Uislamu ni kuhurumiana. Leo wamepenyeza katika Uislamu, hakuna huruma tena. Nani anamhurumia Muislamu mwenzake zaidi ya kila mmoja kumwita mwenzake kafiri, kumwita mwenzake hafai, kumwita mwenzake mzushi? Nani? Kila mtu alipokaa yeye ndo sawa, alipokaa mwenzake sio sawa. Wakati tunaambiwa waumini utawaona katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao ni kama vile kuta zilizoshikana zenyewe kwa zenyewe, sawa. Lakini sivyo tulivyo sasa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Ukitaka kumjua muumini utawaona namna wanavyohurumiana, namna wanavyopendana, sawa, wanavyoshikana kama vile jengo linavyoshikana lenyewe kwa lenyewe. Tunakwenda sawa? Lakini leo haiko hivyo. Kuna watu wanahubiri kufanya nini? Kuwaachanisha Waislamu. Maana yake huyu ndo Uyahudi sasa ulioingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu, na watu wanashika hapo, wanahisi ndo Uislamu wenyewe, kumbe washaachana na Uislamu, zimebakia kuta tu zenye majengo ya Kiislamu, lakini Uislamu wenyewe ulishajiondokea zamani katika hali za namna hiyo. Yupo shekh wangu mmoja na kitabu chake hapa, anaitwa Abdul Hamidi Kishki. Abdul Hamidi Kishki anasema aliwahi kuzuru na kutembelea katika nchi za Ulaya na Amerika. Anasema fawajadtu lislama falam ajid lmuslimin, anasema nikakuta kuna Uislamu kule mwingi kabisa Ulaya uko na Amerika, lakini Waislamu hakuna, ila Uislamu upo. Anasema niliporudi katika nchi za Arabuni na Afrika, fawajadtu lmuslimina falam ajid lislama, nikakuta Waislamu wamejazana, Uislamu haupo.
Subhanallah.
Naelewa maneno haya, maneno ya kifalsafa eh? Anasema alipokwenda Ulaya na Amerika akakuta Uislamu upo, Waislamu hakuna. Alipokuja Arabuni na Afrika akakuta Waislamu wapo, Uislamu haupo. Wanafunzi wake wakamuuliza, hatujaelewa hapa. Akasema naam, nimetembelea katika sehemu za Ulaya na Amerika, nimekuta matendo anayoyafanya ndo yale aliyoagizwa na nini? Na Uislamu, lakini wao si
Waislamu.
mkiwekeana ahadi na mtu wa Ulaya, tukutane saa 2 asubuhi, saa 2 neti kweli utakutana pale. Tuwekeane ahadi sisi sasa Waislamu uchwara.
Sasa
Bana tukutane saa 2 asubuhi, mtu anakuja saa 8 mzee. Anakuja saa 8.
salamu kibao
Si hatari. Na anakuja na udhuru ambazo hata hazijulikani zimetoka wapi. Kwa sababu udhuru kwanza kisheria, yani udhuru ukitazama vizuri udhuru, 90% ya udhuru ni uongo.
sana. Kuna msemo unasema kwamba sisi tunapanga, Mungu anaamua, anakuja na hiyo kauli.
Naam. Anakuja na kauli kwamba sisi tunapanga, Mungu anaamua. Muongo mkubwa huyu, kaamua kuvuruga ile miadi. Kwa hiyo Abdul Hamidi Kishki anasema mimi nilikuta Uislamu, Waislamu hakuna.
Kwa hiyo kule watu wanatekeleza ahadi kama jinsi ambavyo ahadi zipo katika nini? Katika Uislamu. Wao si Waislamu lakini ni mafundi wa kutekeleza ahadi. Nimewakuta kule watu wao ni as-sadiqin au as-sadiqun, wa kweli. Mkiongea kitu ni kweli kabisa, ndivyo kinavyofanyika katika hali za namna hiyo. Hizi ni tabia za nini? Za Uislamu, lakini wao si Waislamu katika hali za namna hiyo. Nilipokuja katika huku Asia, sawa, Arabuni pamoja na Afrika, nikakuta Waislamu wengi, Uislamu wenyewe hakuna. Maana yake ni uongo, tunaongoza kwa uongo sisi.
Uislamu wa mchongo.
Acha kabisa yani. Mtu anakuongopea kweupe kabisa yani. Na mwingine anathibitisha vitu ambavyo hakuwepo wakati wa vitu hivi. Anatoa tathbiti kabisa yani, kama alikuwepo vile. Muislamu huyo. Wallahi ni hatari sana. Ndio maana nasema nimekuja huku kwetu, falam ajidil alislama, Uislamu haupo. Kwa tunaishi katika mazingira kama haya. Kwa Mwenyezi Mungu atunusuru kwa kweli. Na tuwe makini sana na hizi jamii zetu za Uislamu mamboleo. Uislamu mamboleo ni hatari sana. Wapo watu wao ni Waislamu, wengine sio. Wapo watu wao ni wapeponi, wengine sio. Wapo watu wao ndio wapo katika haki, wengine katika batil. Na vipimo wanavyopima utacheka. Kama wana ilmu ya ghaibu vile maskini. Na ilmu ya ghaibu hawana. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna anayejua ghaibu illa man irtada min rasul, isipokuwa aliwachagua katika mitume wake ya Allah. Sasa wewe unakuja kutuambia fulani atakwenda motoni, fulani ni mtu wa motoni. Ghaibu hiyo umeipata wapi? Au wewe ndio yule mtume aliochaguliwa na Mungu? Eh?
Mzee ni Yesu.
Wallahi kuna watu hapa Tanzania wao ni mashehe waliopatia kila wenzao tu ndio huwa wana wahuni
Anakosea.
Wenzao hawajui kuswali wala kufunga.
wahuni wakubwa hao. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi insha Allah. Allahumma amin. Na mwisho kabisa tumalizie kwa dua kama ilivyo ada. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna hifdhal mursalin. Allahumma ij'alna hifdhal mursalin. Allahumma ij'alna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin. Innaka ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.